Ungetaka kupokea Yesu? Ungetaka kupokea Yesu?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Vaa jaketi yako. Tusimame sote tuokoe huyu. Tukiokoa huyu mbingu inakubali. Vaa shati yako. That's why niliwaambia wapende wasipende tunaenda another level. Tunaenda another level ya juu sana. Sema amen. Tunaenda level ya juu sana. Sunday tulikamata yule aliua ndugu yake hapa. Leo tumekamata. Sasa huyu ndio ako na siri zote. Vile wanafanya, vile wanatembea, vile wanapeleka vijana, vile wanatobolewa, vile wanalamba ndamu. Oh my God. Wazazi leo tuombee watoto wetu sana. Because anaweza kutembea. Umeona jana pale Kasarani ziwa wanasema watoto wanapotea, kupotea, kupotea, kupotea. Si ni oda kama hii? Ni oda kama ya huyu. Wewe uko mtaa hauna kazi, waambiwe lete mtoto anapewa 200,000. Si utachukua mtoto wa mtu upeleke? Nani? Niangalie baba. Songesha hapa mafuta. Fanya hivi. Ana. Fanya hivi. Fanya hivi. Niangalie tu. Songa hapa karibu. Songa hapa karibu. Huyu kijana lazima tumukomboe kwa mashetani. Wangapi nasema lazima tumukomboe? Huyu lazima tumtoe. Huyu ni wetu sasa, si wao. Huyu ni wetu, si wao. Kijana, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Tunaona? Hawawezi wakamruhusu, lakini semeni power. Semeni Jesus ni super power. Sema Jesus ni super power. Baba, kwa jina lako Yesu, ulikomboa wauaji na wabaya. Mafuta haya yafanye kazi. Kuja hapa sasa. Sasa tumemficha. Sasa hata wamuoni. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nipokee. Kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Sema shetani. Okay, nataka kukuonyesha. Tumusemeeni. Semeni Bwana Yesu. Kuanzia leo nipokee. Andika jina langu kitabu cha uzima. Futa jina langu kitabu cha mauti. Shetani, toka! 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 Semeni fire! In the name of Jesus. Mulete tupake alama kwa hiyo walimdunga. Hiyo alama walimdunga hiyo. Inua hiyo shati yake. Hiyo alama walimdunga, tukimwanoindi hapo ni hivyo. Mmeiona? Ehe. Iko wapi alama? Hapo tumemaliza connection. Kufa. Sema connection tumekata. Inua mkono sema every connection. Besh. Baba, nazingira kijana huyu na damu ya Yesu Kristo. Mapepo na mashetani na damu aliyekunyweshwa tumeondoa. Tumemleta kwako Bwana Yesu. Kuanzia leo Bwana tumemzunguka na damu yako. Malaika mbele wawili, nyuma wawili, kando wawili, kando wawili na mmoja muongoze. In Jesus name I pray. Amuka kijana. Amuka. Amuka, pray. Amuka baba. Amuka, simama hapa, chap chap kidogo. Take na time. Songa hapa. Songa hapa karibu. Fanya hivi. Unasikiaje hapo kwa mbafu? Unasikiaje? Eh?
Sio uchungu.
Hata mimi nimekudunga. Si hata walimdunga. Hata mimi nimemdunga na anointing. Hata mimi. Bas, fanya hivi. Uko sawa sasa. Fanya hivi. Nasikia uchungu mwingi? Ya?
Yeah.
Songa tu hapa. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nipokee.
Nipokee.
Shetani.
Shetani.
Sikutaki.
Sikutaki.
Piga Yesu makofi. Songa hapa. Sema andika jina langu kitabu cha uzima, futa jina langu kitabu cha mauti.
Andika jina langu kitabu cha uzima, futa jina langu kitabu cha mauti.
Kuanzia sasa maisha yangu yabadilike na niwe niko sawa.
Kuanzia sasa maisha yangu yabadilike na niwe niko sawa.
Kuanzia saa hii Yesu nitakutumikia maisha yangu yote,
Kuanzia saa hii Yesu nitakutumikia maisha yangu yote, nisaidie.
nisaidie. Inueni mikono juu. Baba, katika jina la Yesu tunaombea kijana huyu, neema yako na rehema Bwana ionekane. Baba, simama naye, muonekanie, na Bwana wa majeshi, namfunika damu yako. Mapepo na mashetani na madevil worshiper waliochukua nafsi yake, tunairegesha nafsi yake kuanzia sasa, na tunatangaza si wa shetani tena, maana shetani hana chochote, huyu ni wa Mungu. In the name of Jesus Christ we pray and we believe. Amen. Fanya hivi. Kisha sasa nataka nikuone after service. Sawa? Ni sawa sawa?
Yeah.
Unajua hapa ni wapi? Eh? Unajua hapa ni wapi? Unajua hapa ni wapi? Umewahi niona mahali? Niangalie. Umewahi niona mahali? Eh? Umewahi niona?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Wapi? Wapi?
Kwa nabii.
Eh? Kwa nabii. Kuna chochote ulitumwa ukuja hapa kanisani kufanya? Hmm? Kuna chochote ulitumwa kuja kufanya kanisani? Eh?
Yeah.
Uliambiwa aje? Uliambiwa aje?
Ningoje niangalie kuna kaa, alafu niende.
Eh? Ukuje uangalie?
Alafu niende.
Uangalie vile kunakaa. Alafu uende. Yaani uangalie, ulitumwa na ule mzee.
Yeah.
Inueni mkono semeni huyu mzee alikutuma lini?
Ilikuwa on Friday saa 8.
Friday saa 8.
Yeah.
Ukaambiwa kuja hapa.
Yeah.
Na ulikuwa hujui hapa.
Yeah.
Ukaambiwa kuja uangalie vile kuko.
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Yeye aliniambia nikuje niangalie alafu nirudi.
Ehe. Alafu ulikuja Friday.
Sikuja Friday.
Ehe.
Ningeenda nikamwambia sikuenda.
Ehe.
Akaniambia siku yote utajaribu tu ni sawa.
Lakini alikuambia ukija kuona kukoaje, kuna kitu utafanya ama uone tu na uende.
Nione nikuja tu nione alafu niende.
Na mbona hukuenda?
Ndio nimefika hapa. Nikaona ule mama aliniambia nikuje hapa. Ndio nilikuwa nataka kuenda. Lakini yeah.
Huyu mama ako hapa. Hebu kuja huyu mama. Oh, ni huyu. Oh, kuja. Ni huyu. Ulimjulia wapi?
Uhuru Park.
Oh, wakati ulikuwa unafanya kazi. Ulimpata wapi?
Alikuwa anafanya kwa hoteli. Sasa alikuwa amekuja kuomba kibarua ya kuchota maji. Sasa vile alikuwa anabeba maji, akapita mahali tulikuwa tunafanya kazi.
Ehe.
Alikuwa amebeba maji amechoka. Akaambia tajiri wake.
Oh, kwa hivyo historia naeleza ya kumbeba maji kuanguka ni true.
Sasa akaambia tajiri yake anasikia kama nguvu zinaisha. Akaanguka penye tulikuwa. Tukakimbia tukaleta chakula tukampea, tukampeleka hospitali. Alipelekwa mpaka Kenyatta. Hiyo mbavu yenye anasema alidungwa ndio ilifanya akaenda Kenyatta kwa sababu hawezi inama. Ndio nikamwambia akuje kanisani, tukachanga pesa akaenda hospitali.
Oh.
Sasa nimempata hapa, hata akanipata hapa, akaniambia anataka kwenda, anasikia njaa. Nikamwambia watu wamefunga, hauwezi enda. Wewe uende ukae pale, nitakuangalia mpaka vile ibada ya pili itaisha, utarudi nyumbani uende ukule.
No. Good, good job. Thank you very much. So, baba, sasa umempokea Yesu.
Yeah.
Alikuambia ukuje kuangalia nini?
Mimi niambiwa nikuje tu niangalie vile kuko alafu niende. Ndio vile ulikuwa unatangaza.
Vile nilikuwa natangaza.
Yeah.
Huyu mzee aliona.
Yeah, nikiwa hapa alikuwa anaona.
Ukiwa hapa alikuwa anakuona.
Yeah, ananiona tu.
Anakuona na nini?
Pale ukienda pale siku ya kwanza, ukienda hapo siku ya kwanza hauwezi juju, unapewa kitu ya kwanza kwanza unapewa chakula, unakula, unakuwa umechanganyikiwa. Kitu ya
Ndio nauliza, wakati alikuambia ukuja hapa, alikuambia ukuje kwa nani?
mimi niambia kuja tu hapa, nilikuja pale nikaulizia,
Na hakukutajia jina?
hakunitajia jina yote, but nilikuja hapa nikaona pale ndo umevaa dustcoat, aliniambia tu umevaa dustcoat tu, nikawa
O, alikuambia utapata watu wamevaa hiyo dustcoat.
yeah.
Na alikuambia nia ni nini? Akikutuma uone umpelekee ripoti gani?
Mimi niambia kuja niangalie tu alafu niende nimwambie tu kuko sawa.
Uende umwambie. Hiyo tumepoteza hiyo memory. Nakwambianga shetani anakujanga kama amechelewa. Inua mkono sema hakuna ripoti inarudi. Maana huyu sasa ameokoka. Hata huyu mzee nimekwambia akikuja kumtafuta hata muona. Atatafuta kijana amuone. Na mimi naomba huyu kijana leo tukiinua ile kando, leo tukiakisha jioni, achomeke na moto wa Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme yeah. So kijana uko sawa, tulia mpaka nikuone mwisho wa ibada.